Njia Panda sehemu ya 7. Naam, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Njia Panda. Simulizi iliyojaa visa na mikasa kusisimua. Simulizi inayoelezea maisha halisi aliyopitia mwanamke anayefahamika kwa jina la Teddy. Ni kipi ambacho kimemsibu hadi Teddy kutuambia bado yupo njia panda? Andamana nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii, huenda kuna kitu utajifunza kupitia simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Teddy alienda nyumbani kwao kwa ajili ya kuweza kujitazamia ujauzito wake, na Mungu akamsaidia akajifungua, akafanikiwa kujifungua mtoto wa kiume. Lakini ukumbuke kwamba mtoto huyu wa kiume si mtoto wa mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Ramsoni. Mtoto huyu ni mtoto wa rafiki yake Ramsoni ambaye ni Alexi. Kwa upande wake Teddy alikuwa na furaha nusu. Ni kwa sababu alikuwa anaogopa kwamba ipo siku mume wake anaweza kuja kugundua kwamba mtoto yule si mtoto wake na kwamba Teddy alimsaliti Ramsoni na kutembea na rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Alexi. Sasa ili kuweza kujihami, Teddy akaamua kumpigia simu Alexi ili amwambie kwamba kitu ambacho alikuwa anakitaka ni yeye tu kuwa na furaha, na furaha yake ilikuwa ni mtoto. Lakini pia tayari ameshagundua kwamba tatizo lilikuwa ni nini. Hivyo Teddy akamwambia Alexi hahitaji tena mazoea, anahitaji kurudi katika ndoa yake, anahitaji kuendeleza uaminifu kwa mume wake, na kama ikitokea akibeba ujauzito mwingine basi ataenda kujitazamia nyumbani kwao, kwa sababu ameona ndio njia sahihi ya yeye kuweza kujifungua salama. Alexi alikubaliana na wazo la Teddy, japo Alexi alisisitiza sana kwamba yeye anampenda sana Teddy, lakini Teddy anasema kwa kuwa alikuwa anampenda sana mume wake, hakutaka Alexi awe chachu ya kuvunja ndoa yake. Basi Teddy anaendelea kutueleza. Teddy anasema baada ya kuzungumza na Alexi, nikampigia simu mume wangu. Japo mara ya kwanza alinipa maneno ya kejeli, maneno machafu, lakini nilipomwambia tu kwamba mimi pamoja na mtoto wako sisi ni wazima, Ramsoni alishtuka, akaniuliza mtoto? Nikamwambia ndio Ramsoni, mtoto wetu. Akaniambia we Teddy, hebu kuwa serious basi. Unajua sipo katika hali ya utani, na ukizingatia umenipigia muda wa usiku, nahitaji kupumzika. Unaniambia nini Teddy? Nikamwambia ndio, nimefanikiwa kujifungua. Nimejifungua mwezi mmoja uliopita na nimekutafuta sana. Na namba hii nimepewa na rafiki yako Alexi, kwa sababu nilimuomba pia anipatie namba yako. Japo alinipa kwa ugumu, lakini nashukuru nimeipata. Hivyo nilikuwa nahitaji tu nikwambie kwamba nimefanikiwa kujifungua mume wangu. Nimejifungua mtoto wa kiume. Sikuamini mapokeo ambayo aliyapokea Ramsoni. Ramsoni hakuwa yule ambaye alikuwa ananinyanyapaa hapo awali. Akaniambia, unasemaje mke wangu? Unasemaje Teddy wangu? Ina maana umeniletea mtoto wa kiume. Umejifungua mke wangu. Oh jamani. Kwanza kabisa mke wangu, naomba nikwambie tu kwamba taarifa hizi zimenifurahisha sana. Na kingine mke wangu, naomba unisamee sana. Naomba unisamee kwa kutokujali katika ujauzito wako. Ni kwa sababu nimezoea kukuona katika hali ya ujauzito, lakini hujifungui. Nikamwambia ningejifungua vipi Ramsoni wakati ulikuwa unanipiga, ulikuwa unaninyanyasa, ulikuwa unanifanyia mambo ya ukatili sana kipindi nikiwa mjamzito. Na pia nimegundua njia rahisi kwamba kama ikitokea nikibeba ujauzito mwingine ni vyema nikaja huku nyumbani, kwa sababu nimeona wewe haupo sawa kabisa na mwanamke mwenye ujauzito. Ramson akasema, oh sorry, nisamee sana mke wangu, nisamee sana mama, nisamee sana, na pole sana kwa uvumilivu, pole sana kwa mateso ambayo nimekupatia. Na kuomba, niko chini ya miguu yako mke wangu, na kuahidi kutoka ndani ya moyo wangu, mimi Ramsoni nimebadilika. Yaani nitakutunza vyema kabisa wewe pamoja na mtoto wangu. Kwani tayari umeshampa jina? Nikamwambia hapana, nitampa vipi jina wakati baba yake bado hujampatia jina? Hana jina bado mtoto. Akaniambia oho, basi mtoto huyu mimi nampatia jina la Bahati kwa sababu ni bahati kubwa sana. Unajua yule mtoto ambaye nimezaa nje ya ndoa mke wangu ni mtoto wa kike, na ndio nilifurahi kuwa na mtoto nje ya ndoa, lakini sikupata furaha kama ambayo nimeipata hivi kwako mke wangu. Yaani kuniletea mtoto wa kiume, huwezi amini, nimefurahi sana. Nikamwambia mume wangu, kwa nini unabagua watoto? Mtoto ni mtoto tu. Ramson akaniambia, yani hata sijui mke wangu nikwambie nini. Yaani mimi katika maisha yangu eti nimezoea kuona kwamba mtoto wa kiume ndio anafaa kuwa wa kwanza katika familia na sio wa kike, lakini wote ni watoto. Kuna kitu nimejifunza katika maisha yangu. Nikamwambia sawa basi, mimi nilikuwa nakupa hizo taarifa, nataka nikamnyonyeshe mtoto. Ramson akasema oh, sawa mke wangu, nimefurahi sana, huwezi amini. Basi ulale vyema mke wangu, kwani umepanga kuja lini au nikufuate? Nikamwambia hapana, nikimaliza miezi 4 nitakuja. Ramson akaniambia miezi 4 yote kweli ukae tu na mtoto wangu huko? Hapana bwana, haitawezekana. Sasa sikiliza, mwezi ujao mimi nakuja kuchukua hapo nyumbani, kwa hiyo jiandae, waambie na wazazi. Nikamwambia sawa mume wangu. Akaniambia vipi, kwani ushawaambia changamoto ambazo tunapitia mimi na wewe huku nyumbani? Nikamwambia hapana, sijawahi hata siku moja. Akasema oh, asante sana mke wangu, asante sana kwa kunitunzia madhaifu yangu. Nikamwambia usijali mume wangu, kwa sababu wewe ni mume wangu, madhaifu yako ni madhaifu yangu. Sasa nikitoa madhaifu yako ni ya nani ambayo nitayaficha? Niamini mimi mke wako. Ramson kiukweli siku ile alikuwa amefurahi sana, hakuamini kile ambacho nimemwambia. Basi baada ya maongezi tukaagana, na mimi nilimuona Ramson amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Nikawa najiuliza, sasa kama Ramson anapenda watoto, kwa nini alikuwa ananipiga na kusababisha kila mara kila ujauzito ambao nilikuwa naubeba unatoka? Yaani kumbe anapenda watoto kiasi hiki, au amenipenda kwa sababu nimemwambia nimejifungua mtoto wa kiume? Lakini kimoyomoyo nikawa najisemea, pole sana mume wangu, mtoto huyu nilijitahidi sana awe wa kwako, nimejitahidi sana kwa upande wako, nimejitahidi sana, nimebeba ujauzito wako karibia mara 7, uliharibu kwa mikono yako, uliua damu yako kwa mikono yako. Yaani unakuja kumfurahia mtoto ambaye sio wako, mtoto wa rafiki yako. Ni maumivu kiasi gani ambayo utayapata? Na kuonea huruma sana Ramson. Lakini pia namuomba Mungu siri hii ibaki kuendelea kuwa siri. Jamii itanichukuliaje kama itagundulika kwamba huyu mtoto si mtoto wa mume wangu bali ni mtoto wa nje ya ndoa? Mungu, naomba nifichie siri hii. Sikufanya mambo haya kwa kupenda. Nilifanya mambo haya kulingana na matukio ambayo mume wangu alikuwa ananifanyia. Nimejitahidi sana kuwa mwaminifu ndani ya ndoa yangu. Lakini Mungu, kama ulinipa mtoto huyu ili iwe funzo, basi naomba iwe funzo. Na kama nikibahatika tena kwa mara nyingine kubeba ujauzito, nitarudi nyumbani kwa sababu tayari nimeshagundua ni nini tatizo. Asante Mungu kwa kuwa ulimleta Alexi kwangu kama funzo. Japo funzo hili sijui limekuja kwa namna mbaya, lakini mimi naamini kwamba Alexi ni funzo kwangu. Kesho yake ilipofika asubuhi, nikaamka, nikamkuta mama akiwa anaendelea kufanya shughuli ndogo ndogo pale nyumbani. Nikamsalimia mama, mama akaitikia. Akaniambia, vipi mwanangu, mbona leo uso wako una nuru isiyo kifani? Sijakuzoea hivyo, yani tangu uwe mjamzito mpaka unajifungua, sijawahi kuona ukiwa na furaha kiasi hicho. Nikasema, yani mama, sijui tu, lakini nilikuwa nataka nikwambie mtoto wako Ramson amesema siwezi kukaa hapa miezi 4. Ameniambia nikae tu miezi 3, mwezi ujao anakuja kunifuata. Mama akasema, Ramson jamani, kwa hiyo ameshindwa kuvumilia tu miezi 2. Nikamwambia ndiyo mama, amesema hawezi kabisa kuvumilia kukaa mbali na mtoto wake. Mama akasema na hivyo ndo mtoto wa kwanza, ni lazima ashindwe kuvumilia. Haya bwana, sasa kama mwenye mali anataka, mimi ni nani hata nipinge? Sawa. Kwa hiyo ukifika huo mwezi atakuja kukuchukua. Nikamwambia sawa mama, basi utanisaidia kunifikishia hizi taarifa na kwa baba, asije akaona mwezi ujao unaondoka, akaona kama nimeharakisha kuondoka. Mama akaniambia haina shida mtoto wangu. Basi maisha mengine yakaendelea, lakini wakati naendelea kusubiri mwezi huo ufike ili Ramson aje kunichukua, Alexi alikuwa bado akiendelea kunisumbua. Nikamwambia Alexi, nimekwambia ukome kunitafuta. Nimekwambia mimi kuzaa na wewe huyu mtoto ilikuwa ni makosa. Lakini pia Alexi, wewe si una mke, una watoto pia. Kwa nini usiniachie huyu mtoto akawa ni furaha katika ndoa yangu? Siku zote Alexi huwa unasema kwamba furaha yangu ni furaha yako. Unajali sana furaha yangu kuliko furaha yako. Sasa kwa nini unataka kuniharibia furaha hii ambayo nimeipata kwa kipindi kifupi tu Alexi? Tafadhali, naomba uniachie mtoto huyu. Naomba usinitafute tena. Yaani kama ukiendelea kunitafuta, ipo siku mke wako anaweza kuja kufumania message au anaweza kuja kukufumania ukiwa unaongea na mimi, au rafiki yako Ramson anaweza kunifumania na meseji zako. Unataka kuniharibia na unamjua fika rafiki yako kichwa chake kilivyo. Tafadhali, naomba uniache basi. Alex akaniambia, sawa Teddy, sawa. Unajua naweza kusema kwamba Ramson ni mwanaume pekee mwenye bahati hapa duniani. Yaani mwanaume ambaye pamoja na kufanyia vituko vyote, pamoja na kukupa maumivu makali sana, pamoja na kukutesa, pamoja na kukushusha thamani, lakini bado unaendelea kumpa heshima na thamani ile ile kama mume wako. Ni mwanaume mwenye bahati sana.
Unajua Teddy, ndio unaniambia mimi nimeoa, ndio nina mke, nina watoto pia, lakini maisha ambayo ninaishi na mke wangu ni tofauti kabisa na maisha ambayo huwa naishi nikiwa pamoja na wewe. Yaani sijui tu, yaani mke wangu ananichukulia ni mtu ambaye sina thamani mbele ya macho yake. Mke wangu ananichukulia ni mtu wa kawaida sana, na mara nyingi mke wangu huwa ananitamkia kwamba kwangu amefuata pesa na mali nilizokuwa nazo, lakini hajanipenda, kwani yupo mwanaume ambaye aliwahi kumpenda na huyo ndiye ambaye mwanaume atakuja kumpenda siku zote za maisha yake. Sasa nitaweza vipi kukuacha mwanamke mwenye upendo kama wewe, ambaye moyo wangu umeona wewe ndio chaguo sahihi la moyo wangu? Nitaacha vipi kuiokota dhahabu inayotupwa kwa mtu asiyejua thamani ya dhahabu hiyo? Teddy, wewe katika maisha yangu ni kama dhahabu yenye bei ghali sana. Teddy, wewe katika maisha yangu sina cha kukulinganisha nacho. Yaani sio mtoto tu, mtoto ni kigezo tu cha wewe kukufanya uwe karibu yangu. Ndio maana mara nyingi Ramson alivyokuwa anakufanyia vitendo vya ukatili, nilikuwa nakuja ili nitumie nafasi ile kukuweka uwe karibu yangu. Lakini umenipa nafasi chache tu katika maisha yako. Nafasi hiyo naona ni nafasi adhimu sana katika maisha yangu ambayo nimeipata. Yaani nimepata furaha kwa kipindi kichache sana Teddy, huwezi amini. Na najua mimi ni ngumu kwa upande wangu kukuacha Teddy uende. Na najua moyo wako upo kwake Ramson. Ila kuna muda najaribu unikubali uondoke ili kuepusha maumivu ya moyo katika nafsi yako, na usilazimishe kupendwa, kwa sababu mimi nalazimisha kukupenda wewe na wewe unalazimisha kupendwa na Ramson. Halikuwa fungu langu. Basi kama ulivyosema kwamba mtoto huyu ni bahati, mtoto huyo ni furaha, basi na mimi nakuachia iwe furaha, kwa sababu naijali sana furaha yako. Ni hayo tu Teddy, hautoona tena simu yangu nikiendelea kukupigia, lakini tafadhali, najua maisha yako wewe pamoja na Ramson ni ya kiwango cha chini, ni kipato cha chini sana. Hata Ramson mara nyingi huwa anakuja kuniomba msaada mimi. Tafadhali, ukipata changamoto yoyote, mahitaji, magonjwa na mambo mengine, niambie, nitakuwa nipo karibu yako. Hata ukihitaji kufungua biashara, niko tayari kukupa mtaji. Na nitakuheshimu tu kama mzazi mwenzangu, shemeji yangu, na sitakuchukulia kama vile ambavyo nimezoea kukuchukulia. Haya Teddy, nikutakie maisha mema na siku njema. Alexi aliongea maneno mengi ambayo kuna wakati alikuwa ananiingia katika moyo wangu, lakini kwa kuwa mume wangu tayari ameshajirudi, niliona kwamba Alexi lilikuwa ni daraja tu la kuirejesha furaha ya mume wangu. Basi baada ya hapo mwezi mmoja ulifika, mume wangu Ramson alikuja nyumbani kunipokea. Yaani alikuja na zawadi kem kem, alikuja na vitu vingi sana, kitu ambacho sikukiona hapo kabla, kitu ambacho nilizoea kuona miaka ile ya nyuma ambayo bado tulikuwa tujafunga ndoa. Taarifa za kupata mtoto alizipokea vizuri kabisa. Basi baada ya kufika nyumbani akafuata taratibu zote na kunichukua na kunirudisha nyumbani. Kiukweli maisha yakawa ni kama yameanza upya. Ramson akaanza kunipenda. Ramson akazidisha upendo kwangu. Ikawa haipiti siku eti bila kunipigia, akawa halali tena nje ya nyumba. Yaani nikawa najiuliza, nilikuwa wapi? Kwa nini mimba zile zote ambazo zilikuwa zinatoka sikupata wazo la kwenda kujifungulia nyumbani? Na mara nyingi Alex ndiye ambaye alikuwa ananishauri kwamba kama nikipata ujauzito basi niende nyumbani nikajifungulie. Oh, kama ningemsikiliza Alex mara ya kwanza, hata huyu mtoto basi angekuwa ni wa mume wangu Ramson. Bado nikawa naendelea kumsikitikia mume wangu nikisema nisamee sana mume wangu, lakini ukweli huu hautokaa ukaujua kwamba huyu mtoto si wa kwako, lakini nitafanya kila njia ili nikubebee ujauzito mwingine, nikupatie mtoto, tuwe na mtoto mimi pamoja na wewe. Basi siku moja wakati Ramson yupo kazini, nikiwa naendelea na shughuli ndogo ndogo za pale nyumbani, Ramson akanitumia meseji. Mambo mke wangu, mama watoto wangu, furaha yangu, furaha ya maisha yangu, mtunza siri zangu, unaendeleaje hapo mama? Nikamwambia jamani Ramson, yote hayo ni majina yangu. Akaniambia bwana, kwani ni dhambi mimi kumwita majina mazuri na matamu mke wangu eh? Nikamwambia hapana, sio dhambi, lakini unanisurprise. Yaani kila siku zinavyozidi kwenda unaendelea kunisurprise mme wangu. Ulikuwa wapi siku zote jamani? Akaniambia oh, unajua mke wangu, nakupenda sana. Nakupenda, ndio maana hata nikiwa huko kazini sichoki kukufikiria. Nahitaji moyo wako, nahitaji unirudishe katika ile nafasi ambayo uliniweka mwanzo. Najua kuna mambo mengi ambayo nimekufanyia mke wangu, lakini mimi Ramson nimeshabadilika. Nahitaji moyo wako. Ndio maana ukiniambia uko busy na majukumu ya hapo nyumbani, nachukulia ukweli hata kama ni uongo. Mimi ni mtumwa kwako Teddy, nisihitaji malipo, ila natumika ili kuuridhisha moyo wangu. Amini hivyo mke wangu. Na kitu kingine usichokijua mke wangu Teddy, tafadhali fungua uone jinsi gani moyo wangu unavyokupenda. Mimi si yule Ramson wa kipindi cha nyuma kilichopita, Ramson katili asiyekuwa na huruma, Ramson asiyejali hisia zako mke wangu. Na kitu kingine ambacho usichokijua mke wangu ni kwamba mama yangu alinifundisha, ukinikosea kwa kanga nitakupiga. Akamalizia kwa kuniambia nikutunze nawe unijali, sababu wewe ndiwe mlezi wangu kwa sasa. Nitunzie siri zangu ili nikupe ukweli wangu. Mama afurahi kuona ukaribu wetu. Nakupenda sana mke wangu. Usisikilize maneno ya kuambiwa kwa watu wasiopenda ufufuo wa pendo letu. Nakupenda sana Teddy wangu. Basi Ramson akaendelea kuniambia. Akaniambia, unajua kwa sasa mke wangu Teddy, yani siwezi kuvumilia bila kukuambia kilicho moyoni mwangu. Siwezi kukaa siku nzima bila kujali hali yako, nashindwa. Siwezi kukaa mwenyewe bila kuona sura yako, nitakosa amani. Na niambie chochote kuniaminisha kwamba sisi sote tunafanana. Nakupenda sana mke wangu. Nikamwambia asante sana mume wangu, nafurahi. Ni ukweli nakupenda pia mume wangu. Hakika Mungu amejibu maombi yangu. Siku zote nilikuwa natamani upendo huu urejee tena kwa mara nyingine, na hakika Mungu amerejesha upendo mara mbili zaidi ya ule ambao ulikuwepo mwanzo. Nakupenda sana mume wangu, naomba usirudie makosa. Mume wangu akaniambia sawa mke wangu, basi mimi nikuache upumzike. Okay, baadaye nikuletee nini? Nikamwambia chochote tu ambacho utafurahi mume wangu, wewe niletee tu. Basi wakati mimi pamoja na mume wangu Ramson tumerudisha pendo upya, yeye Alex alikuwa anaumia kwa upande wake. Yaani sijui hata huyu mkaka nilimfanya nini jamani. Yaani alikuwa ananiganda, nimempa maneno mengi. Wakati mwingine nilikuwa hata namfokea, namtukana, namkaripia kwa maneno makali, lakini Alex alikuwa ni kama sikio la kufa kwangu. Alikuwa hataki kusikia chochote kuhusu mimi. Yaani kuna wakati alikuwa ananitishia kwamba, akiniambia kwamba kama unaniambia utaniacha, basi namtaka mtoto wangu au nakuja kumchukua mtoto wangu mbele ya mume wako. Kiukweli jambo hili lilikuwa linanitesa sana. Kuna siku Alex alinipigia simu kwa namba ngeni. Kwa sababu alikuwa akinipigia kwa namba yake nilikuwa sipokei, na pia nilikuwa nimesha mbloku. Basi baada ya kunipigia katika ile namba ngeni nikapokea, nikamwambia halo, akaniambia ndio Teddy, vipi unaendeleaje? Nikamwambia nani? Akaniambia mimi ni Alex. Nikamwambia Alex, wewe tena unataka nini tena jamani katika maisha yangu Alex? Si tuliongea tulikubaliana, ulisema huwezi kuja kunitafuta tena. Akaniambia ndiyo Teddy, niliongea kipindi kile kwamba sitakutafuta tena. Ni akili yangu ndio ambayo iliniambia kwamba haitakutafuta tena. Lakini vipi kuhusu moyo wangu? Moyo wangu umekataa kabisa kukuacha Teddy. Moyo wangu umegoma kabisa kutokuwasiliana na wewe. Ndiyo, wewe unaweza kuniambia kwamba nisiwasiliane na wewe tena. Ndiyo, nimekuacha wewe ni mke wa mtu. Vipi kuhusu mtoto wangu? Nitamjulia vipi hali mtoto wangu? Unataka niwe nampigia Ramson kila mara kumuuliza hali ya mtoto wangu? Atanichukuliaje? Si atashtukia mchezo? Nikamwambia unataka nini lakini Alex? Ni kipi ambacho nikufanyie ili uachane na maisha yangu? Alex akaanza kulia kwenye simu. Akasema Teddy, usinione mimi ni mjinga kulia, kudondosha chozi kwa ajili ya penzi lako. Nimezama, nimezama na siwezi kutoka. Nashindwa kukuacha. Yaani mimi niko tayari kuvuruga ndoa yako, imradi tu niwe na wewe. Wakati mwingine Teddy, kitu usichokijua Alex, mimi wakati mwingine naupa pole moyo wangu kwa kina ulizama, ukizania umependwa nawe, moyo wangu ukapenda. Nilikusanya methali nyingi sana zenye maneno mazuri ili kukutumia wewe. Matokeo yake nimeambulia patupu. Ni mengi nilidiriki kuacha ili kukupa nafasi, na nikakubali hata ndugu kuwapoteza, hata mke wangu kumpoteza, ili tu usiondoke katika maisha yangu. Leo machozi umenitoa bila kujali wapi tumetoka. Nasema asante kwa maamuzi yako, na hili ndilo ambalo litakuwa neno langu la mwisho kwako. Teddy, kipato chenu wewe na mume wako ni kipato cha chini sana, na mimi sitaki mtoto wangu aishi katika maisha magumu. Nataka nimfungulie mtoto wangu biashara. Kwa hiyo angalia ni biashara gani ambayo inaweza ikafaa, nitamweka mtu asimamie. Tafuta kadi ya siri ambayo pesa zitakuwa zinaingia kwa ajili ya mtoto wangu. Hicho tu. Najua penzi lenu limefufuka kwa mara nyingine, tena limefufuka kwa kasi ya ajabu. Lakini nikwambie tu kwamba jasiri haachi asiri. Kama Ramson amekupenda kweli, basi ndoa yenu na idumu. Ila kama Ramson amekuvuta kwake kwa sababu ya upweke wake, basi siku akikuacha, Alex, mimi nipo kwa ajili yako. Basi nikutakie siku njema.
Kiukweli nilikuwa sijui ni kipi ambacho nitakifanya. Yaani Alexi nimemwambia maneno yote, nimefanya kila njia ili niweze kumkwepa, lakini bado anaendelea kunifuatafuata. Ni kipi ambacho nikifanye Teddy mimi? Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 7 wa simulizi inayokwenda kwa jina la Njia Panda. Teddy ni kipi ambacho atakifanya? Je, atamwambia ukweli Ramson kwamba Bahati si mtoto wake bali ni mtoto wa Alexi, au bado ataendelea kutunza siri? Na vipi kuhusu Alexi? Bado ataendelea kutunza siri hii au la? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Njia Panda.